Inaitwa Gerard Meliyo Molel kutoka Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali, ni meneja wa Kanda ya Mashariki. Tangia jana kwa wito wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tulikuwa mahali hapa kufanya ukaguzi wa eneo hili na tumegundua mambo mbalimbali ambayo hayaendani na matakwa ya sheria ya usimamizi wa kemikali nchini. Mojawapo ni hili la kuchanganya kemikali sehemu ambayo sio sawa. Tulikuta pia kemikali ambazo zime expire, zimekwisha muda wake wa matumizi mahali hapa ambako haitakiwi kuwekwa mahali hapa, lakini pia walitakiwa kisheria watoe taarifa hizo kwa mkemia mkuu wa serikali ambaye ndiye msimamizi wa masuala yote ya kemikali za viwandani na majumbani nchini, chini ya sheria ya usimamizi wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003. Kwa hiyo kwa ujumla tuliona pia baadhi ya kemikali zimepasuka, zipo ndani humu, zingine zimekatika na kemikali zinaendelea kumwagika, ambalo kwa taratibu ya hizo kemikali, namna ya kusimamia kemikali haikuwa sawa sawa. Hizi kemikali zinapotoka nje inaweza ikasafishwa na mvua ikaenda kwenye maji, samaki wakinywa, bado ndio hiyo tunakuja kupata magonjwa baadaye, magonjwa ya kansa na magonjwa mengine kama hivyo. Kwa hiyo tuliona kabisa kwamba kuna ukiukwaji wa kufuata taratibu za kisheria, nasi tumeona hilo, tutachukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya kemikali za viwandani na majumbani nchini. Kwa hiyo kwa kifupi ndio tumeona hivyo kwamba kwa kweli hawakuenenda na matakwa ya sheria. Kemikali zingine zimekwisha muda wake, walizichanganya ambayo haitakiwi. Zingine inasemekana ni kama obsolete, muda umeshapita. Na pia kitaratibu katika taratibu za kuweka lebo katika kemikali kupitia kadi ya usalama haitakiwi na haipo, ni marufuku mtu labda anayejihusisha na kemikali kutoa lebo ya kemikali na kuweka lebo nyingine. Kwa hiyo hiyo pia tumeona kwamba imeenda kinyume kabisa na matakwa ya sheria ya nchi, matakwa ya sheria ya nchi. Sababu unapotoa hizo kemikali imekwisha muda wake, unapoenda kutibu kama ni mitambo, mashine, bado haitafanya hiyo kazi ambayo ilikusudiwa, na baadaye wananchi wetu wanaweza kaendelea kuathirika na magonjwa ambayo sisi tungeweza kuzuia. Kwa hiyo kwa kifupi tumeona hivyo na tutaendelea kuchukua taratibu za kisheria, lakini pia tunawaambia wananchi wetu wanapoona kemikali, container za kemikali waangalie pia na lebo, wajihakikishe kwamba zile lebo bado hazijakwisha muda wake wa matumizi, sababu hilo ndio itaweza kutusaidia pamoja na kutoa pia hizo information kwa mamlaka husika.